Mbunge wa Funyula Dr. Paul Otuoma amekuwa akishikilia kuwa alishinda kura ya mchujo katika kaunti ya Busia baada ya kumpiku mpinzani wake Gavana Sospeter Ojaamong kwenye maeneo bunge matano kati ya saba.
Hawachajibutu tena kufanya hii vitu ya upuzi ambayo wamejaribu kufanya. We won the elections in daylight. What we need is our certificate.
And we are ready for a repeat, and we are actually going to only repeat Teso North and Teso South. That is the decision of this board, because the rest of the results were okay, and we don't have to disturb the whole county just for purposes of this repeat.
Katika shughuli hiyo, Gavana Ojaamong alikuwa ametawazwa mshindi kwa kuzoa zaidi ya kura 77,000 katika maeneo bunge mawili ya Teso Kaskazini na Kusini. Bodi ya uchaguzi ya ODM sasa ikikata kauli kuwa ni wale tu waliosajiliwa kuwa wanachama wa ODM watakaopiga kura tarehe 25 mwezi huu. Kando na mikakati inayowekwa na chama cha ODM kuhakikisha usawa na haki katika chaguzi za mchujo, kigezo muhimu hasa katika kinyang'anyiro cha Busia kitakuwa ni sajili gani ya wapiga kura itatumika katika marudio ya kura katika maeneo bunge ya Teso Kusini na Kaskazini. Haya yanajiri huku bodi hiyo ikifutilia mbali matokeo ya uchaguzi katika maeneo bunge mawili, Kilgoris katika kaunti ya Narok na Khwisero katika kaunti ya Kakamega. Ingawa marudio Khwisero yatafanyika Alhamisi hii sawia na wodi mbili huko Kakamega, katika eneo bunge la Kilgoris, bodi hiyo imempiga marufuku Peter Morintat Oibo ambaye alikuwa ametawazwa mshindi, madai yakiwa kuwa alihusika katika kujaza karatasi za kura kabla ya uchaguzi. Judith Pareno akisema bodi hiyo itaamua ni vipi cheti cha uteuzi kitakabidhiwa na kwa nani. Hata hivyo, Oibo amekanusha madai hayo ya udanganyifu, akisema kamwe hajahusishwa na chama katika uamuzi ulioafikiwa, akimtaka mlalamishi Joseph Ole Siparo kuwasilisha kilio chake kwa bodi ya rufaa ya ODM.
Thank you. Asante.
Siparo hata hivyo ameipongeza ODM akisema matarajio yake ni kupewa cheti cha uteuzi. Sam Gituku, Citizen Nipashe.